Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kishakuwa mstaafu, maneno mengi yanakuwa halisi, lakini naomba kutumia fursa hii kuwashukuru sana bi harusi na bwana harusi kwa kukubali kutukutanisha leo. Maafikiano yenu ndio fursa kwetu sisi kukutana hapa. Mngekataliana tusingeweza kupata nafasi ya kukutana. Lakini zaidi niwashukuru wazazi, mama na baba pande zote mbili, waliowalea na kuona thamani ya ndoa na hatimaye mkaridhia kwa mmoja wetu leo. Ndugu zanguni, usia mwingi kwenye siku ya furaha huwa ni kupoteza muda. Mlipofika mnapajua mmefikaje na mnajua mnataka kwenda wapi. Usia wangu tu ni kutokusikiliza kelele za midomo yetu. Kazi yao kubwa huwa ni kubweka. Concentrate, focus, utaachieve destination yako iwe njema. Lakini mama, ulinipa kazi na kazi hiyo sio rahisi ndugu yangu, ila nakuhakikishia mwezi huu wa 8 tunaenda kutoa mahari ya Diamond. Tulishakubaliana na nishalizia kwa mke ambaye nimemuona mimi, sio wale wanaosema wao. Nilimuona nikampitisha. Kwa Aspa umetufungulia njia, kaka yako anafuata. Na imani mwezi wa 8 huu tukikamilisha, tulikuwa tuna mpango tufanye mambo yaende haraka, lakini tukasema baada ya kuchaguliwa kwa Dr. Magufuli kwa awamu ya pili, basi tutafanya sherehe ya harusi, lakini mwezi huu tunaenda kutoa mahari. Sasa niwaombe tu msinilogemie, kachagua mwenyewe Diamond. Msianze kusema huyu labda ndio kampendekeza yeye ndio maana Diamond kamkubali. La hasha, kampenda yeye na mimi nikalizia kama ndugu yake, rafiki yake, kuhakikisha kwamba familia hii inakuwa kubwa na tunakuwa mfano katika jamii ya Watanzania. Lakini la mwisho niwatakie kila la heri wote mlio na ndoa na wale ambao hamna ndoa. Hakuna haraka, wakati ukifika Mungu analizia na maisha yanakuwa mazuri zaidi. Asante sana.
Asante sana, kama alivyosema yeye mwenyewe kwamba maneno ya wastaafu yanakuwa ni mafupi. Tuwapigie makofi tafadhali, piga makofi mengi sana. Asante sana, nakushukuru sana. Naomba niwape nafasi upande wa pili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.